Mamlaka ya tume za uchaguzi, NEC na ZEC. Hatuwezi kuwastopisha hawa watu waliopewa mamlaka ya kisheria kutenda uovu kama wanataka kutenda uovu. Lakini tunaweza kuambia kwamba nyinyi ni waovu. Wakitaka kutenda uovu hatuwezi kuwastopisha, I can assure you. Lakini kazi yetu sisi ni kuambia kwamba nyinyi ni watu waovu, hamfai kupewa dhamana hizi. Kwa sababu kuwa na sifa za kugombania kuwa mbunge Tanzania imewekwa kwenye katiba yetu. Sasa mamlaka ya tume ya uchaguzi sio kutizama kama wewe umeandika jina lako kinyume na ilivyoandikwa kwenye birth certificate. It sometimes happens. Mama yako kaenda kuandikisha, yule karani kaandikisha vibaya. It happens all the time. Wao wenyewe wallahi lazim majaji wananitamia Fatuma. Kuna judgments ziko kwenye law reports. Jaji anaandika Fatuma Karume. Mimi jina langu sio Fatuma Karume. Mimi jina langu ni Fatma Karume. Ndio ilivyoandikwa kwenye birth certificate na ilivyoandikwa kwenye passport yangu. Vyeti vyangu vyote ni Fatma Karume. Sasa niseme jaji kaandika hivyo, niseme sio mimi huyo? Of course not. Inaitwa typographical error. Huwezi kumtoa mtu kwenye haki yake ya kugombania nafasi za umma kwa sababu ya typographical error. This is really kitu kilokuwa kibaya sana na lazima tukipigie makelele. Kwa sababu nataka kuchukua just mfano wa mwaka 2019. Na wanaharakati tulipiga makelele sana swali hili. So please, Aisha, this is a problem. Sio kwamba ina affect wanawake tu. Ni tatizo na changamoto inotumiwa na chama tawala kuhakikisha wao wanapita kwa kutumia technicalities na kutumia watu wao kwenye tume kuondosha watu wanaostahili kugombea based on technicalities. Mkisoma katiba, katiba iko very clear nani anaweza kugombea ubunge. Inatakiwa ujue kusoma na kuandika, haisemi level gani. Haisemi kwamba kusoma kwako lazima ujue uwe perfect. Kwa hivyo unaweza kuandika, ukujiandika jina lako Fatuma, kumbe kwenye birth certificate imeandikwa Fatma. You don't need to be perfect. You just need to learn. Ujue kuandika na kusoma. Haisemi uwe profesa wa Kiswahili. Okay? Pili, inataka uwe raia wa nchi hii. Tatu, inataka uwe nafikiri over a certain age, uwe 21 and over. Nne, usiwe na criminal record. Sasa nataka kuwauliza hao wenye tume hizo, manake hii sasa ni kama tume ni zimekuwa zao. Hao watu 400,000 sijui opposition walitolewa kwenye chaguzi za mitaa, za serikali za mitaa. Watu 400,000 mnaondoa. Wote hao walikuwa, mlikuwa na mamlaka gani ya kuondoa? Mlikuwa hamna mamlaka ya kisheria ya kuwaondoa kabisa. Na hichi ni kitu lazima tuelewe. Mkianza na ndio maana nimetaka kuinterrupt. Mkianza kuamini kwamba wako sahihi, nyinyi mmekosea na lazima mfundishwe. Sikilizeni, wanaweza kukutoeni hata kama hamjaweka full stop. Kama wanataka kukutoeni. Hapana, tuambie hapana, mnamtoa mtu kwa sababu hafai kuwa mbunge kwa mujibu wa katiba yetu, sio kwa sababu ya technicalities zenu. Na kama Kama hafai ndio unamtoa, lakini kama kuna kitu technically kasahau kuweka full stop, kasahau kuandika siku yake ya kuzaliwa, mwiteni. Hamwezi kumchukulia haki yake kwa sababu kakosea kidogo kujaza fomu. Come on, we have to be above that. We have to be better than that. Lazima tutizame meaning ya katiba yetu inataka kumpa kila mtu fursa ya kugombania, kukua mgombania kwenye siasa, sio kina sisti, samahani sisti, eti kwa sababu wao wasomi sana wanatujudge. No. Kwa hivyo tusikubali kabisa, lazima tupambane na hili.
Asante, asante sana. Sasa tunaangalia wanajopo kidogo. Tujikite tu moja kwa moja, maana naona mikono ni mingi na watu wanataka kuchangia hizi mada.
Saa 11 jamani.
Kwamba jamani, mambo gani tumejifunza kutoka chaguzi zilizopita. Inawezekana mambo haya kwenye vyama vyetu inawezekana yalikuwa wezeshi, tunatakiwa tuendelee nayo, au mambo mengine yaliyokuwa ni changamoto tunatakiwa tuboreshe.
Mimi natamani hiyo kahawa. Kahawa sina
Kwa hiyo karibuni sana.
nyuma kule.
Naomba nianze na dada yangu pale Saumu.
Sasa watanunuzi wakienda mbele wanakupa.
Baada ya hapa wanajopo tutarudi kwenu kwenye mkono.
Au unaweza kuagiza wakuletea.
Kuna mama pale nyuma, nimeona mkono wako ndugu yangu.
Sawa, lakini
Wakimaliza tu wanajopo na wewe utaongea kidogo.
sasa tunaanza kujiambia kile kielele cha kusema tu tukakae huko mbele, tunataka
Karibu sana dada Saumu.
Mimi kuondoka kazana na aibu, aondoke.
kunisika.
Yaani niletwa na mtu.
Usi tena.
Basi hiyo ya pesa ng'ombe sasa. Ijulikane wewe.
Dada wa internship.
Ndio nini?
Wa internship.
Uweke atacheka wewe. Unajua mzee achukuagi pia nani nini?
Eh?
Achukuagi nini posho, anachukua na watu wake. Kwa mfano akienda chuo atapewa hela na pale shamba cha kule chuo.
Asante sana wanawake viongozi. Kwa kweli leo mada iko moto. Inaonekana 2025 watu wameanza kuwekeza. Kwanza kabisa nianzie na mjadala ambao umekuwa gumzo kubwa ya masuala ya pingamizi.
Lakini unajua Fatma uzuri wake message aliyoisema.
Ndugu zangu, aliongea mjumbe mmoja hapa.
Sasa kwenye mitandao itawafikia ndio.
Kwa kweli suala la elimu haliepukiki, kwa sababu kabla haujawekewa pingamizi, kabla ya siku ya uteuzi, sheria inafafanua kwamba mgombea anaweza akapeleka fomu yake siku 3 kabla ya siku ya pingamizi. Msimamizi, msaidizi ama msimamizi ataikagua fomu yake. Kama kuna tatizo lolote, atamshauri mgombea aweze kurekebisha. Sasa kama mgombea hana hiyo elimu ya kusema apeleke fomu kwa ajili ya ukaguzi, ndio mwisho wa siku tunakutana na hizo changamoto. Hawa wasimamizi nao ni binadamu. Katika ubinadamu wao, kiukweli kuna wanaokosea na kupindisha haki za wengine. Tuwachukulie kwamba wanakosea, lakini tuseme kwamba kwa kuwa sheria na tunakwenda kuboresha sheria, labda itakapotoka tutajua mapungufu ni yapi. Tuamini wanawake sasa hivi tutoke katika kulalamika. Tumelalamika vya kutosha, sasa tunatakiwa kuchukua hatua, kwa maana kila mwanamke, kila chama cha siasa kichukue jukumu la